Ga Power TV. Kama unavyoona ni mimi Sidi Boy mwenyewe Mr. Majasti. Nipo hapa na ndugu zangu, mmoja kati ya madaktari na ndugu yangu pale atanitambulisha yeye ni nani na kwa nini tupo hapa siku ya leo.
Ya kwa majina naitwa Ulva Zedoni au Kubwa la Madono wa Kibembe. Kama kawaida ni Kaka Jambazi TV na Ga Power TV. Hakikisha msubscribe, mlike, mcomment, utakuwa umetisha sana. Leo tuko na mastori, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Na kama mnavyoona tupo hapa maeneo za Louisville, Kentucky. Tupo na moja kati ya blaza au daktari wa kienyeji na leo atatuambia vingi kuhusiana na ofisi hii. Kama unavyoona kuna vitu vingi kibao, lakini pia tunaenda kupiga mastori mengi kibao. Kwa hiyo kaeni chonjo kusikiliza mpaka mwisho wetu. Kaka, inakuwaje?
Safi tu, inakuwaje?
Ah, safi mzima.
Salama tu, karibuni.
Yeah, asante sana, tumekaribia ndugu yangu.
Nashukuru pia kwa ujio wenu. Na karibuni sana Louisville, Kentucky kwenye ofisi ya tiba asili kama mnavyoiona hapa. Na mimi naitwa Sami Sai. Kwenye mitandao yote ya social media unaweza ukanitafuta kama Sami Sai. Facebook, TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Karibuni sana ndugu zanguni.
Yeah. Nafikiri kwamba tupo hapa kwa sababu ya kazi zaidi, lakini pia nipo na mwenzangu, lakini tungetamani kujua Sami Sai, hivi Sami Sai, hii ni ofisi yako, lakini pia tunatamani kujua kuna vitu vingi sana hapa, so tunatamani kwanza kujua kuhusiana na ofisi zaidi. Hii ofisi inahusiana na nini?
Okay, good. Ukiingia hapa ndani ni kama umeingia kwenye asili, kwenye jadi, kwenye tamaduni ya Mwafrika. And nimependa sana, nimefurahishwa ama yani nilipatwa na ile wazo la kuweza kutengeneza hii ofisi ili niwalete ndugu zangu karibu kwenye uhalisia wao. Kawaida ya Mwafrika asili yetu sisi ni miti, na nahisi nyinyi pia ni mashahidi tunakotoka, tunadili zaidi na mashamba, ulimaji ama miti ndio kipaumbele chetu. Tukiachana na miti kwa kipaumbele, miti ni nature ndio inayotuunganisha sisi tuweze kupumua vizuri. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana kwenye miti, ndio nikaamua kwa nini nisiweze kuleta hii ofisi hapa Marekani.
Okay.
Na nilijaribu mara ya kwanza, mambo yakaenda vizuri, namshukuru Mungu mpaka hivi sasa mnaona ofisi ilivyokuwa ni kubwa na tunazidi kusonga mbele.
Okay.
Yes.
So humu ndani tunaona vitu tofauti tofauti kibao, kama vile kuna dawa za mvuto, kuna dawa za uchawi, kuna dawa yani vitu tu kibao kibao. So labda ungeweka wazi watu hivi hizi dawa zinahusiana na nini zaidi sana, kwa sababu ulisema kama ulivyosema miti miti, so watu wengi wanatamani kujua in deep ama ndani zaidi sana.
Okay. Nashukuru sana, swali zuri. Kwanza kwenye miti kuna nguvu.
Right.
Kwenye kila kiumbe Mungu alichokiumba kina nguvu ndani yake. So ni kunahitaji tu akili ndogo ama maarifa ya kuweza kuitumia ile nguvu ya kwenye mti. So hapa tunadili na magonjwa kama kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, pumu and cholesterol, hizi wanaziita asthma ambayo ni pumu, na stroke, na maumivu ya mwili, tatizo la nguvu za kiume, na mfumo wa kike kama mwanamke hapati uzazi au mwanaume ako na low sperm count na magonjwa mengi zaidi. Na tukienda kwenye upande wa spirituality ama mambo ya kichawi, ni kwamba tunaweza pia kuutumia mti kama kinga kwa binadamu. Na hapa kuna viunganisha vitu vingi sana. Kuna siri kubwa sana kwenye mambo ya kiasili ya kitamaduni ambayo tunaita uchawi. Ni siri kubwa sana kwa sababu watu wanatumia nguvu ya vitu ili kuweza kutengeneza kitu kiwe katika mfumo tofauti. Kama unaona kuna miti tofauti tofauti hapa yenye majina tofauti, lakini hii miti iliandaliwa kwa mfumo fulani ili iweze kuja kufanya kazi fulani. Ni kama tu hapo unazaa mtoto alafu unamwamuru afanye kitu fulani. Kwa hiyo hii miti ni mimea ambayo una uwezo ukauamuru, bana nataka kufanya kitu fulani, na ukaenda kutenda miujiza.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndani ya hii ofisi utakuta kingdom zote za ulimwengu. Utakuta chumvi, utakuta wanyama, kama sio mnyama alikuwa hai basi utakuta labda mipembe, mifupa ama anything. Na utakuta miti, utakuta maji humu ndani, na vitu kadhaa wa kadhaa ambazo siwezi kuvielezea hapa kwenye screen ama kwenye mic zenu ama kwenye media, lakini hapa ndani kumejikita. Hii ni ofisi iliyojikita na imejitosheleza kabisa kiasili, kitamaduni na kijadi.
Okay.
So nikisema jadi na kiasili na kitamaduni, nahisi mtakuwa mnaelewa. Jadi ni mambo yetu ambayo tunaita sisi uchawi.
And kuna baadhi ya watu wachache ambao wanaochafua majina ya utamaduni wetu kwa sababu wanautumia kinyume na inavyotakikana. Kwa sababu uchawi ni kitu ambacho ni kizuri, sawa, kilikuwa kinatumiwa kwa manufaa, lakini hapa zama hizi watu wanatumia kuwaumiza wengine, wanatumia kama silaha kuwaharibia wengine, wanatumia kama silaha kuwakerehesha wengine.
Right. Okay.
Lakini haikupaswa iwe hivyo, ilipaswa tuutumie kwa manufaa zaidi ya kuweza kutunufaisha sisi, ila kuna baadhi ya watu wanaharibu jina na kuharibu watu wengine.
Okay.
So unaweza kuja kukuta watu wanalalamika, wana complain, kama unavyoona zama hizi watu kupata uzazi ni shida, watu kutusua kwenye maisha ni shida, watu matatizo kila kukicha, mikosi, nuksi, husda.
Right. Okay.
Vyote hivi ni vitu vya kuweza kuviangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu uchawi upo. Uchawi upo na unafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo usipofungua jicho lako la tatu na ukawa mpinzani, unabisha, mshukuru Mungu labda hajakukuta, lakini akikukuta utakuja kumtafuta Samisai.
Labda ndugu yangu hapo na neno lolote la kuongeza hapo kabla sijaongea mambo mengine.
Mimi swali langu ni kwamba nimejaribu kufuatilia hapa, nimeona katika hizi dawa kuna tuseme ni bendera ambayo ni ya Tanzania, na pia nimeona kule kuna bendera ya Tanzania na ya Marekani. Kwa nini sijaona Kongo?
Nashukuru sana. Kwa uhalisia mimi ni mzaliwa wa Tanzania na kwa sasa hivi nipo hapa Marekani.
Right.
So Kongo ni mahala ambapo bado sijakanyaga, lakini jamii yao ni kubwa sana ambayo tunafanya kazi nao kila siku.
Okay.
So nilichokiweka hapa ni kitu ambacho ni sehemu nilipotoka na nilipofikia. Ila yani na imani in future nitafika Kongo sometime soon. Nina mpango wa kufanya ziara Kongo, niende Senegal, niende yani Nigeria, nikazidi kuongeza yani power yangu.
Okay. Nafikiri kwamba kwa kuongea kwako nimesikia kwamba umeongea kitu ambacho kuhusiana na watu ambao wanateseka sana kuhusiana na mimba. Nafikiri hapa Marekani ni moja kati ya changamoto ambayo inawakuta watu wengi sana. Si ndio hivyo mwanangu? So vitu kama na hivyo blaza, waga mnafanyeje au wafanyeje ili wakutafute, kwa sababu wanawake wengi sana wakiolewa waga na changamoto ya kushika mimba kwa muda mrefu. Hivi ni dawa gani ambao waga ambao unauzisha na inauza shilingi ngapi ili kuwasaidia watu ambao wanahangaika kupata watoto, mimba za kuharibika mara kwa mara, so vitu kama na hivyo?
Okay, hapo kwenye mimba, swala la mimba ni swala kubwa sana.
Right.
Na kila anaingia kwenye ndoa plani yake ni kupata familia.
Okay.
Lakini itakuwaje akiingia alafu apate familia? Ni swali la kujiuliza. Sasa hapo kuna vitu viwili ama vitatu nivielezee tu kinagaubaga. Kuna baadhi ya wasichana hawapati mimba, labda waliwahi kuzinguana na wazazi wao.
Okay.
Unaelewa? Muda mwingine unaweza kana ukabishana na mzazi, mzazi akakutolea laana ama maneno makali, wewe ukichukulia simple tu, lakini siku ukija kufika kwenye kizazi chako kiwe ni kizazi cha mateso. So ukija kuona baadhi ya watu wanajaribu kutafuta mimba hawapati, kwa ushauri wa haraka tu wajaribu kwenda kwa wazazi wao, wazazi wakawabariki. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaenda kwenye madhabahu, labda kanisa, kama ni mtu wa kanisa, tafuta pasta aweze kukuombea kwa kina zaidi. Kama ni Muislamu, mtafute shehe aweze kukuombea zaidi, aweze kukusomea dua. Hicho ni cha pili. Cha tatu, inawezekana ikawa umefungwa kichawi. Inafaa uangalie. Mimi nawashaurigi sana watu, ni vizuri zaidi kila mwaka upime mara mbili, kiasili na kima magonjwa ya kawaida. Uende hospitali ukajipime, ujijulie afya yako ipoje. Na wanawake, kingine ni misimu. Mwanamke mwenyewe ni msimu, mwanamke ni feminine.
Right.
So wanawake miili yao ina upokeaji tofauti wa mazingira. So mwanamke akiwa na furaha zaidi, hormones zinavurugika. Mwanamke akiwa na huzuni zaidi, hormones zinavurugika. Mwanamke misimu inavyobadilika, kama hapa Marekani tunavyoona, kuna summer, kuna winter, kuna spring, kuna fall. Yaani mwanamke kadri misimu inavyozidi kubadilika na mwili wake ndivyo unavyozidi kubadilika. Kingine, mfumo wa chakula, ulaji wa chakula, watu wauzingatie sana.
Okay.
Ukiona umejaribu kutafuta mimba upati, hebu jaribu kupoza, uangalie ni mfumo gani wa chakula unaotumia kila siku.
All right.
Okay. So kuna baadhi ya vitu unaweza ukavichukulia simple, lakini vitu ambavyo vitakavyoweza kukuharibu wewe na mfumo wako wa uzazi bila wewe kujua.
Okay.
Unaona uko sawa, unatembea, unaishi, lakini hauwezi kupata uzazi kwa sababu ya mfumo wa maisha unaoishi nayo. Aidha kuweza kujamiana na kila mtu kiholela holela, kwa sababu kuna magonjwa ya zinaa.
Hayo magonjwa ya zinaa ukiyapata, gonorrhea, syphilis, chlamydia, something like that. And inaweza ikakuathiri, inaweza ikaenda kuutafuna mfumo ndani, ikuumize. Baadaye ukijaribu kupata mimba tayari mirija ya uzazi ishatafunwa, ishaumizwa, hauwezi tena kushika ule ujauzito. So tuangalie sana pia kulala, kufanya hii mambo ya magonjwa ya STD, sexual transmitted disease. So kwenye kufanya mapenzi zaidi uangalie ni mtu gani pia wa kuchagua. Sometimes inawezekana ukalala na mtu tayari kumbe alikuwa mwathirika wa ugonjwa fulani, anakuja na alitransmit kwako, unakuja unalipata, yanakuwa ni tatizo lingine ambalo litakuja kukuumiza wewe na mwenzako kwenye familia. So kuwe na uangalifu sana hasa kwenye utumiaji, kwenye tendo na ni mtu gani wa kuweza kulala naye. Bila wewe kujua utakuja kukuta umeyavaa magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu atulie. Ukiangalia kwenye upande wa Bible wanakuambia usiyasogelee kabla hujaoa. Ukiangalia kwenye upande wa Qur'ani unaambiwa usilisogelee tendo la ndoa kabla kufanya nini? Ya kuoa, kwa sababu kuna vitu vinazuiliwa hapa kati ili visije kukupata wewe na vikakuumiza. So zaidi nitakachowaambia, kama unasumbuliwa na jambo la uzazi, jaribu kufuatilia mlolongo wa vitu nilivyovipangilia hapo, alafu take action. Utaona ni vitu gani vitakavyokuja kukutokea. Kuna mabadiliko mengi sana yatakutokea kwako.
Bado tupo hapo hapo ndugu wangu. So nafikiri kwamba hapa Marekani kuna wadada wengi ambao labda wamesikia interview sasa hivi wanazidi kufuatilia, lakini pia kuna wale wadada ambao wana hizo changamoto ambazo umeongea hapo wanavifanya kama kawaida, lakini pia tayari wakishika mimba unakuta mimba kwamba imetoka ghafla, mwezi mmoja, miezi miwili. So hizo changamoto waga zinakuta wadada wengi sana hapa changamoto. So wewe kama daktari unaweza ushauri kitu gani?
Kwenye mimba kutoka, uharibifu wa mimba ni kama ninavyosema hapo kwanza, kwenye mfumo wa homoni. Kikubwa kwa mwanamke ni hormones. Hormones zake zikiwa haziko sawia kwenye mfumo, basi mimba itakuwa inaingia na kutoka, ama kuna magonjwa ya zinaa yaliyomshambulia tayari kwenye kizazi, kizazi chake kimekuwa hakina nguvu, au kuna mambo ya kichawi yanayoweza kutumika, kwa sababu kuna wizi unaotokea. Ukiuliza madada zetu ama ndugu zetu, anakuja anaweza kukuambia bwana, niliwahi kupotelewa na nguo za ndani, ama niliwahi kupotelewa na nguo fulani, ama niliwahi kufanya hivi, ama niliwahi kufanya vile. Na kingine kwenye promises. Promise kuna nguvu sana kwenye ahadi. Usiahidi mtu alafu ukaja ukai break tu from nowhere, inaweza ikaja ikakuhold baadaye. Sawa? So unawezekana ukapata mimba, kumbe kuna baadhi ya vitu vinakuhold kwenye mwili bila we kujua. Energy ya mtu inakutafuna. Unakuja kuona unapata mimba inatoka, unapata mimba inatoka. Lakini hapa kuna dawa tunaoita funga na tuna dawa tunaita Nourish. Ni dawa nzuri sana ambazo zinafunga uzazi. Ukishapata mimba anaituliza ile mimba na anaicontrol kwenye mji mzima wa mimba hadi unapokuja kujifungua. Kwa hiyo ukiwa na changamoto ya mimba kutoka mara kwa mara, angalia mfumo wa chakula unaokula ili uweze kujiboresha zaidi. Uachane na mambo ambayo ya vyakula vya wanga, jipangilie vizuri, uwe unakula fiber na protein kidogo, ili uweze kutengeneza mji wako wa uzazi vizuri na mwisho uweze kupata mtoto wako.
So mimi ningetaka kidogo nirudi nyuma. Umesema hii kazi ni ya urithi.
Hii kazi sio kwamba nimerisishwa, hapana. Ni kitu ambacho nilichojifunza kutoka kwa babangu mkubwa, kwa sababu babangu mkubwa mpaka sasa hivi ni daktari na yeye. So nahisi kwa watu ambao wananifahamu ama wanamfahamu babangu mkubwa wanamjua, anaitwa Mzee Mgoya. Ni mtu ambaye wa miti ya jadi. So ukaribu na yeye, kuishi karibu na yeye kumefanya niweze kujua maarifa ya miti. Ndio na mimi nikaja kuingia kwenye hii kazi kwa sababu nimeona ujuzi nao, bora tu niingie na mimi nifanye.
Unajua baadhi ya wengi unaweza kufanya kitu na sababu, labda kuna sababu yote ambayo ilisababishaga wewe kuamua ufanye haya mambo ya udokta.
Kuna kitu kinaitwa soul reader, yani unasoma soul yako, roho yako ilikuwa ni nani, kwa sababu mimi kama mimi naamini kwenye reincarnation, yani roho kujirudi. Nahisi hata nyinyi hapa mnawezekana mkawa na dogo zenu nyumbani ama mwanao pia akafanya kitu fulani, unaona mbona anafanya kitu kama mtu mzima. Ushaona? Kwa sababu hizi ni roho ambazo zinazorudi. Ukienda kwenye Bible na ukienda kwenye Qur'ani, Mungu haendelei kuumba roho. Mungu aliumba kila kitu ndani ya siku 7, kwa hiyo vitu vinakuwa vinajirudia. Na kitu kingine ambacho naweza nikasema ni nature. Mimi ni mtu ambaye kwenye zodiac sign nyota yangu mimi ni nyota ya tiba. So nimeona kwa nini nisiende kwenye mlolongo wa nyota zangu, na hiki kitu ambacho nilikiona kwa babangu mkubwa akifanya na nilikuwa nafanya pia na yeye. So kwa nini nisirudi kwenye hii taaluma nikajiboresha zaidi? Mimi ni Asili sana. Yaani mimi ukija kwangu asili kwanza, mambo mengine baadaye. So nimerudi kwenye nature, mother nature. Na kuna kauli Waswahili wanasema ukitaka mali zaidi utaipata shambani. Kwenye hili neno hakumaanisha mali peke yake, alimaanisha vitu vingi sana. Kwa hiyo shamba limebeba maudhui mengi sana kwenye miti, kwenye ardhi na kwenye hewa safi kabisa. Kwa hiyo nimeona nikirudi kwenye miti basi kuna nusura itakuja kwangu mimi, na nishaanza kuiona, namshukuru Mungu, tunazidi kuendelea kupiga hatua kila kukicha na kusaidia watu wanaoumwa. Na hisi waliotumia dawa zangu wanakuwa wanaweza wakawa na good testimony kwangu mimi. Na kama hujatumia dawa zangu basi karibu utumie.
Sasa unajua kwenye hizi tiba zetu kuna wale wanasemaga eti la sijui ya umaskini, labda kuna tiba ambayo unaweza ukawa na tibu ya umaskini, kwa mfano kuwa tajiri yani. Hiyo ipo.
Kwanza hakuna kitu cha rahisi, na nisiseme tu, hata kwenye Bible walisema asiyefanya kazi asifanye nini? Na asile. Kwa hiyo ukitaka kitu cha bure, sio kwamba havipo, lakini kuna mlolongo wake mkubwa sana unaofaa kuufanya. Sio kwamba eti ulale leo maskini uamke tajiri, no. Ni lazima uchakarike. Kwa mfano mdogo tu, nyinyi pia naweza nikajua nyinyi ni wasanii, mnajua wasanii wengine wanavyo struggle. Kwa mfano mdogo tu, mimi ni mfano wa Diamond Platnumz. Ukimwangalia yule mwamba ana hustle kiasi gani, yani ni show after show. Unaona, ile pia inakuonyesha kwamba hata kama kuna vitu alifanya nyuma kapeti, lakini pia naye ni mpambanaji. Unaona? Kwa hiyo ili uweze kufika mbali, hivi vitu ni booster za kufungua milango, ila na wewe inafaa uonyeshe uwajibikaji wako. Sasa ukitaka tu eti wewe ulale upate pesa, always njia fupi zina madhara. Inawezekana ukapewa, bwana mimi nataka kitu fulani, okay sawa, njoo. Kuna vitu nitakuelezea, bwana fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ama umepewa kiumbe fulani kifanye kazi na wewe, kile kiumbe kinaenda kila kukicha, mnakuwa kwenye makubaliano. Ushaona? Ukishakuwa kwenye makubaliano na kile kiumbe, sasa wewe nafaa uwe kwenye mkataba mliokubaliana na kile kiumbe. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, mambo yatakuwa na nuru sana, lakini utakuwa kila kukicha unajiuliza, huu mkataba ukija kuisha itakuwaje? Huu mkataba ukifika tamati utakuwaje? Kwa hiyo unakuwa unaishi na maswala moyoni mwako ukililia utajiri, na pesa za majini zina masharti mengi sana. Yes, so usione watu wana hela tu huko nje kwa bwana hapa kuna furaha. No, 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 no. Kuna watu wana hela zao, wana enjoy, lakini ndani ya nyoyo zao kuna alama ya kujiuliza. Ila pia kuna mfumo, unaweza ukaja hapa tukaisoma nyota yako, tukakwambia bwana, kwa kulingana na nyota yako dili na kitu fulani, dili na kitu fulani, dili na kitu fulani, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Huu ndo muda mzuri sana wa kukaa chini na kuweza kuomba. Huu ndo muda mzuri sana wa kufanya hivi na kufanya kazi yako. Hili ni siku nzuri sana. Ukijaribu na ukakaa kwenye mfumo wako, utakuja kufurahi na roho yako. Yes.
Okay.
Yeah.
So tuna vichupa vingi humu na tuna dawa nyingi, lakini hivi zote unazifahamu humu, yani unajua na kila kitu humu unakifahamu?
Yani hapa hakuna kilichoingia hapa kipo kichwani mwangu. Yani hata nikija kukikosa tu najua hapa kuna kitu kimekosekana. Yani all of this is noted. Yeah.
Nina swali la uzushi moja tu. Mi director, hebu sogelea hii sahani hapo. Mi naona sahani afu kuna vitu sijui kama ni vinini na mna hela pia. So tungetamani kujua labda watazamaji wetu ambao wanaotazama wapate kufahamu hii sahani inahusika na nini hapo.
Okay, hiyo sahani kwanza imezungukwa na mishumaa.
Okay.
Na ile duara, I mean ile sahani pia ni sako.
Okay.
Kuna nguvu kubwa sana kwenye duara. Sawa eh? And pale naashiria ulimwengu, dunia, sawa? Nimeweka ndani ile sahani na nikaizungushia mishumaa. Kwenye mishumaa kuna nguvu kubwa sana. Na unaona pale kwenye mshumaa kuna rangi tofauti tofauti, nyekundu, pinki, yellow, nyeusi, nyeupe, blue na vitu kama hivyo. Ndani kwenye sahani utakuwa na hela, kuna wanyama, kuna madini, kuna miti. Sawa? Na kuna baadhi ya vitu nilivyoviongeza pale. Hivi vitu vyote vilivyokaa pale ni vitu vyenye mvuto na kuvuta. Sawa? Ni vitu ambavyo vinakuwa attraction, vinavuta mambo mazuri. So vikikaa pale vinakuwa viko up tayari, vipo macho, sawa? Vinavuta baraka. Kwa hiyo ukiviona pale vimekaa pale, mara nyingi sana hata mimi mtu akija hapa akitaka kulipa anaweza akapitia pale na mzigo ukanifikia mimi.
Okay.
Yes. Kwa sababu kwenye pesa, pesa inavuta wenzie. Na hata wewe leo ukitoka hapa kama una hela ama una save, jaribu kutafuta mdalasini weka ndani, Jaribu kutafuta tunda ambalo linaloitwa kungumanga, weka ndani, na kuna baadhi ya vitu vingine pale vipo ni siri yangu.
Right.
Yes.
Na pia pale nimeona kuna dawa ya mvuto. So hiyo dawa ya mvuto inahusika sana kwenye mapenzi au inavutia kitu chochote kile?
Mivuto ni mingi. Yes, kuna mvuto wa kimwili tu, unataka uwe unavutia watu upendwe. Kuna mvuto wa biashara, unataka biashara yako yani ivute watu. Kuna mvuto wa kimapenzi, unataka umvute mtu akupende. Umeona? Kwa hiyo kwenye mivuto ambayo nilikuwa nayo hapa ni mivuto tofauti. Kuna mvuto wa biashara kama nilivyosema, kuna mivuto ya kumvuta mtu na kuna mvuto wa wewe kuvutia watu. Yes. So dawa ni nyingi sana hapa. Kama unavyoona kuna mwaraka, kuna mvuto huo hapo, okay, kuna msaka. Kwa hiyo kama kuna kitu labda kuna mpenzi anakusumbua ama kuna ndugu unataka kumsaka aje kwako, unamsaka na hiyo dawa ambayo ilikuwepo hapa. Yaani dawa ni nyingi hapa kama mnavyoona, labda cameraman anaweza akawaonyesha, akazungusha, akaonesha in all this side. Kuna dawa nyingi tu na nyingine sikuziandika.
Hebu tugisia na hii hapa mkata kesi.
Hiyo mkata kesi ndugu yangu. Hiyo ndio kesi zenyewe za wafungwa ama vipi? Hebu tuambie daktari.
Ndio zenyewe.
Okay, kwenye mkata kesi ni mti mkubwa sana huo na unaodili na mambo ya kesi kama nilivyoelezea pale awali. Kwenye miti kuna nguvu, so kila mti una kazi yake na una namna fulani unavyoenda kuandaliwa.
Ndio.
Sio kwamba unaenda unauchuma tu eti unakuja unatengeneza dawa, no. Kuna mti lazima ufuate na pesa, kuna mti lazima ufuate na mahindi, kuna mti lazima ufuate na nguo nyeupe, kuna mti kulingana na unavyo uhona ule mti ndio unavyokuja kukuhona baadaye. So huu mkata kesi haufanyi kazi peke yake, kuna baadhi ya vitu inafaa vichanganywe. Kwa hiyo inategemea na kesi uliokuwa nayo ni kesi ya aina gani. Sasa kwenye hiyo kesi uliokuja nayo ndio hapo itakuja kuniambia hapa nichanganye mkata kesi, nichanganye na mti fulani, nichanganye na mti fulani, nifanye kitu fulani ili jambo liende. Kwa sababu kuna baadhi ya kesi ni lazima upate mnyama. Sawa? Kuna baadhi ya kesi ni lazima upate mnyama ambaye kama mbwa niseme. Umeona? Mbwa kama mbwa unayemjua yule ni mnyama ambaye tunatumia pia kwenye kuzima kesi za watu. Ushaona? Mbali na mbwa tunaweza kutumia wanyama wengine kama kondoo, lakini kondoo wa rangi tofauti tofauti. Sawa? Ni kuna rangi nyeusi, kuna rangi nyeupe, kama unavyojua wanyama kuna rangi tofauti tofauti. Kwa kuna rangi maalum inayotumiwa kwenda kuzimia kesi. Kwa hiyo unatumia baadhi ya vitu, unaviconnect, mambo yanaenda. Na baada ya muda unakuja kuona vile vitu vinafunguka like nothing happened.
Okay. Hivi nafikiri kwamba vitu ambavyo mmiliki ni vitu kama vile ambavyo vina thamani sana mpaka sasa. So vitu kama na hivi huwaga havikuletea hatari yoyote au watu wengine wa tofauti tofauti wanakuataki kufuatana na hivi vitu ambavyo unamiliki hapa?
Hizi kazi bro zina changamoto. Hizi kazi zina changamoto sana, lakini tunadili nazo kama zilivyo. And ukishaamua kufanya jambo, ingia full, yani ingia kamili kuliko uingie afu site site. Kama nilivyosema, mimi siko peke yangu, nina wazee walionizunguka nyuma wazito sana. Sawa. Na hisi mnamfahamu sana Dr. Mwaka. Dr. Mwaka ni mtu wa mambo ya asili sana. Okay, na kaanza muda mrefu sana, na hisi yupo kwenye business industry for over 35 years. Okay, so ni mtu ambaye aliyebobea kwenye hizi kazi. Mbali na hapo, nina wazee wengine hapo vijijini, yani ukiona picha yao tu unajua hapa bwana sio salama hapa. Ushaona? So mimi kwenye hivi vitu bwana, majaribio yapo. Majaribio yapo, tunajaribiwa, lakini tunaendelea kupambana kila kukicha. Na kwenye hatari hizi dawa inategemea unazungumzia hatari gani, lakini kwenye utumiaji hapana, nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Na mara kadhaa sana hapa mimi kuna watu wanakuja na majaribio yao, yani hapa ofisini, lakini wenyewe mwisho wanakuja kutoka na aibu. Yeah.
Hivi daktari, ushawahi kupata mtu ambaye labda ulimtibu mwisho wa siku mtu ambaye alimfanyia let's say kumroga anakuja kukuataki wewe ambao umemtibu ule mtu?
Yani mtu niliyemtibia afu anakuja kuniroga mimi.
No. Naamaanisha kwamba mtu ambaye umemtibu wewe mgonjwa wako, alafu kuna mtu ambaye amemharibu, alafu anakuja kukuataki wewe ambao umemtibu.
Oh. Sana.
Ushapata hiyo changamoto?
Yes, zinatokea sana. Lakini kikubwa hapa mimi hata mtu akija and siwezi kwanza kumwambia aliyekufanya hivi ni mtu fulani ama ni kitu fulani.
Right. Okay.
Na hata kwenye radi zetu ama rada zetu tunazopiga ramli haikuonyeshi bwana kuna mtu fulani, sura yote ikaja. Mara nyingi inakuja kiwiliwili cha kike ama cha kiume. Sawa? So vinakuja vingi na mwisho unakuja kuona ukifanya jambo fulani. Kwanza mtu akiingia tu, hasa ukitaka kudeal na ule mwili, kuna vitu unavihisi hapa kuna kitu kizito.
Na sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo lazima utafute njia mbadala ya kuweza kudili na huyu mgonjwa. Sio kwamba unaenda tu kichwa kichwa.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu viko very serious. Unaweza ukaingia vikakumaliza, unaweza ukaingia vikakuumiza. Kwa hiyo before uende lazima kwanza ujiangalie wewe upoje na udili naye yule kwa mfumo gani. Lakini majaribio kama hayo yapo, unakuja kuona unamjaribu huyu mtu, ila mimi nikisha kufunga huyu mtu aliyepiga hilo bomu atakuja kujua mwenyewe tu.
Right.
Yes, lakini hakuna kitakachokuja kukupenetrate ama kukusumbua.
Okay.
Yes, kwa sababu dawa zangu naziamini, na kuna baadhi ya dawa hapa zinatengenezwa mara hii moja kwa mwaka, na hiyo ni kinga.